Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Smart Brain TV. Karibu tena siku ya leo ambapo nimekuandalia mada inayosema
UFANYE NINI ILI USIIBIWE UWAPO KANISANI? Usisahau kulike na kucomment, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Watu wengi wamekuwa wakifika kanisani, wamekuwa wakimwamini kila muumini aliyopo mahala pale kwamba eti na yeye ana mpango wa kwenda mbinguni. Lakini kitu ambacho wanasahau ni kwamba sio kila mtu ambaye yupo kusali ana malengo sawa na waumini wengineo. Mwingine yupo pale, yawezekana anatafuta mchumba, mwingine yuko pale ana masuala yake ya kutaka kuwaibia watu, na mwingine yupo pale kuvuruga ibada, mwingine pale ametumwa kama mchawi tu, mwingine yuko pale hata Ukristo haujui, na mwingine yupo pale ili mradi yupo, hajui ni kwa nini yupo. Kwa hiyo hii kesi ya kuibiwa imekuwa ikiwakuta watu wengi pasipo kujua ni namna gani wafanye ili kuweza kuondoa kabisa hii hali ya uwizi. Sasa mambo ambayo yakupasa kuyafanya ni: moja, uendapo sehemu ya ibada hakikisha ubebi kitu chochote cha thamani. Wewe unajua kabisa kesho unaenda Jumapili na ndo Jumapili imefika, unaenda ibadani, umebeba simu 6, kwani imekuwa ikiwakosti sana watu. 2, kama una simu 2 basi beba simu ya bei rahisi na simu ya ghali ukaiacha nyumbani, kwani lolote laweza kutokea wapo kanisani hapo na ukajikuta ukipoteza simu yako na wajanja wakainyakua. 3, kuhusu pesa, waweza kutembea na kiasi kidogo ambacho kitakufaa kwa siku hiyo. Sio lazima uende na milioni 5 au milioni 10 kanisani. Unaenda nazo za nini? Nenda na kiasi kidogo kitakachofaa. Unapoenda na pesa nyingi, lolote laweza kutokea na ukajikuta ukipoteza hizo pesa. Kuwa makini na kiasi cha pesa ambacho unaenda nacho kusali. 4, uwapo kanisani hakikisha haumwamini mtu yoyote ambaye yupo karibu nawe na ukamwachia kitu cha thamani, labda pale tu kama huyo mtu unamfahamu vema, huyo waweza kumwachia kitu chako. Lakini kwa kumfahamu tu kama muumini haitakusaidia kuweza kumkamata ikitokea pindi akakimbia na mali zako. 5, muda wa kwenda kutoa sadaka, vitu vyote vya kubeba kama simu, pochi ndogo ni bora ubebe kuliko umwachie maagizo mtu aliyebaki. Utakaporudi utashangazwa pale ambapo hautamkuta na vitu vyako vyote vya thamani vikiwa vimetoweka. 6, kama unajua siku ya maombezi ni lini, ni bora siku hiyo ukawa makini zaidi, kwani waweza kudondoka katika maombi na vitu vyako vikapotea. Mpaka kumbukumbu inakujia, kumbe kuna vitu vya thamani kumevirusha na wajanja akaokota. 7, kanisani ni sehemu ya ibada, hivyo jitahidi kuwa macho muda wote, kwani ukilala wajanja waliozamia kanisani wanaweza kupita na wewe. Hata ukiamua kufumba macho ni pale ambapo umejihakikishia uko sawa, ya kupasa kuwa makini sana. 8, kabla ya kwenda kanisani hakikisha unajisaidia mapema ili isitokee lolote la kuacha vitu vya thamani na kuelekea maliwatoni. Watu wengi waendapo maliwatoni hujikuta wana ujanja wakikabidhi kuanzia koti, pochi na vitu vingine vya thamani kwa muumini. Kitendo cha kumkabidhi hivyo, kama huyo muumini sio mwaminifu, lolote baya laweza kutokea. 9, kama kuna maombezi yoyote ya kufunga macho, basi ni bora vitu vyako vyote vya thamani jaribu kuviwekea sehemu salama. Sio unafunga tu macho na maombezi yanaendelea. Utakavyofungua macho na vitu hujaviweka salama, utashangazwa na kile ambacho utakiona pale ambapo unaona huna chochote. 10, siku ya kuamkia Jumapili, jitahidi unalala vema ili kuepuka kusinzia na kulala kanisani. Watu wengi wamejikuta wakiibiwa inapotokea wanasinzia na kutokufuatilia vyema ibada. 11, nje ya kuibiwa vitu vyako ukiwa ndani ya kanisa, kitu kingine ambacho natakiwa ujiulize ni kwamba usalama wa gari lako, baiskeli ama bodaboda uko vipi? Yawezekana umeenda na gari kanisani. Je, umeliachaje? Usimwamini kila mtu kwamba ni Mkristo hivyo gari lako lipo salama. Hapana. Kama kuna vitu vyovyote vya thamani umeviacha ndani ya gari, ni heri ukatafuta namna nyingine ya kuvitunza, ama Hakikisha gari lako umelipaki sehemu ambapo pana ulinzi wa muda wote, na sio tu umeliacha limebanana na magari mengine, lolote baya laweza kutokea. Kama umeenda na baiskeli, lazima uangalie namna nzuri ya kuweza kuilinda baiskeli. Waweza kuifunga na mnyororo kwenye mti, kwako ikawa vyema pia. Na kama bodaboda pia na yenyewe waweza kuifunga kwenye mti au sehemu nyingineyo ambayo itamuia vigumu mwizi wako kufanya jambo lolote la ajabu. Yote katika yote, kitu ambacho Watanzania wenzangu mkitambue ni kwamba tusipende kuaminiana kwa kuwa tupo sehemu moja. Mwamini tu mtu, mwache na maisha yake, lakini unapomshirikisha maisha yako waweza jikuta ukiumia. Tuwe makini hata kile kidogo tulicho nacho tusiweze kukipoteza.
Asante sana kwa kunisikiliza mwanzo hadi hivi sasa, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na kuomba ufanye hivyo. Pia waweza kunitumia message kwa namba yangu ambayo nimeiachia, waweza kuiona hapo kwenye about. Kwa kukliki about utaiona. Asante.